Ningependa pia kujua katika safari yako ya mziki, kuna mtu unamwangalia sana, kuna mtu anakuinspire ama hii ni talanta tu uko nayo?
Kama kawa lazima nikuwe mtu fulani anani-inspire bana. Otieno, Otile Brown, Tile Breeze kama kawaida Kenya, ila East Africa mzima ni Diamond Platnumz.
Ili tu haswa industry ya Kenya, mbona Otile Brown?
Yaani unaona hao watu wawili ukiangalia wanafanya mziki kidesign fulani, yani sio wanafanya mziki, yani mziki yao ni kama inalenga wazee, vijana, yani kila yani alafu mziki yao mziki fulani yenye iko na adabu alafu yani wanatumia mziki yao yani kubadilisha maisha yao. Unaona kama mtu kama Diamond ameinvest, ukiona mtu kama Otile Brown, sio majuzi amesign deal fulani hivi, yani wanafika mbali sana. Sasa ukiangalia Kenya msanii Afrika, East Africa mzima ni Otile Brown sasa hivi.
Hi guys, it's Nancy Martin here. Welcome back to KENACA TV, your favorite online TV show. Guys, if you have not subscribed to this channel, please consider subscribing because we have so much coming up for you. So today guys, nimewaletea entertainment. Niko hapa na a live band. So enjoy guys.
Oh, na, na. Ah, unasema eti baby umechoka, umedon maisha yangu ya kisoja, kila kukicha baby tunakula mboga, unaishi uoga moyoni una vidonda. Unasema eti mami unaondoka, sema unaogopa, baby naogopa, ukienda nitajazwa na vioja, kutwa kucha oh mami chongo litagoma. Ah, oh na na na, eh, oh na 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 na, ah. Oh na na na, mm, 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 eh. Ayo.
Hey, yo yo yo, hebu jiintroduce.
Eh bana, mimi naitwa Dantex Boy aka Classic Boy aka Elvis Odhiambo.
Hey, okay. Hey, so guys, niko hapa na Dante. Dante ni msanii mkubwa sana, nataka kupiga story na yeye kidogo, tujue moja mbili tatu kuhusu ile kazi anafanya, imekuwaje, alianza vipi na amefika wapi mpaka saa hizi. Hey, Dante, wacha nikusalimie sasa, ni aje?
Fresh barida.
Si gudaguda.
Yente yente yente.
Okay.
Eh.
So nataka ujitambulishe tena vizuri, maybe utuambie jina yako kamili na jina yako ya usanii.
Bana, mimi naitwa Omolo Elvis Odhiambo, mimi mzaliwa wa Migori County, ila jina ya usanii ni Dantex Boy aka Classic Boy.
Okay.
Yeah.
So Dantex Boy, naona wewe ni msanii unaimba, ningependa kujua safari yako ya mziki kidogo ilianzaje?
Safari yangu ya muziki imeanza kitambo, sema wakati nipo primary school, yani kwa mdogo vile ndo nikaanza kupambana pambana kujua kuimba na nini, ila kwa campus sasa university nimeingia first year afu nikarecord song yangu ya kwanza.
Okay.
Yeah.
Wow. So kufikia mpaka saizi umeweza kufanya mziki kama ngapi?
Sema niko na ngoma kibao sana zinafika kama 50, lakini nimetoa yani zile ziko studio ni mingi sana.
Okay.
Yani mpaka
Zile umeachilia kwa market kabisa ni ngapi?
ziko kama saba hivi. Kama saba hivi YouTube yangu.
Oh, kwa YouTube yako.
Yeah.
Pengine waambie watu YouTube yako inaitwaje?
Bana, YouTube yangu inaitwa Dantex Boy. Kila mahali ni Dantex Boy. Yeah.
Okay.
Yeah.
Na Dantex, ningependa pia kujua katika safari yako ya mziki kuna mtu unamwangalia sana, kuna mtu anakuinspire ama hii ni talanta tu uko nayo?
Kama kawa lazima nikuwe mtu fulani anani-inspire bana. Otieno, Otile Brown, Tile Breeze kama kawaida Kenya, ila East Africa mzima ni Diamond Platnumz. Yeah.
Mbona hawa wawili tu haswa industry ya Kenya, mbona Otile Brown?
Yaani unaona hao watu wawili ukiangalia wanafanya mziki kidesign fulani, yani sio wanafanya mziki, yani mziki yao ni kama inalenga wazee, vijana, yani kila yani alafu mziki yao mziki fulani yenye iko na adabu alafu yani wanatumia mziki yao yani kubadilisha maisha yao. Unaona kama mtu kama Diamond ameinvest, ukiona mtu kama Otile Brown, sio majuzi amesign deal fulani hivi, yani wanafika mbali sana. Sasa ukiangalia Kenya msanii Afrika, East Africa mzima ni Otile Brown sasa hivi. Yeah.
Na mziki wako ni bongo ama ni gani? Sijauliza.
Mimi nafanya bongo flavor, ila mwanangu pale wa gitaa imebidi nibadilishe key afu ndo tupatane na gitaa. Yeah.
So wewe ni wa bongo kabisa.
Mimi nafanya bongo flavor. Unajua bongo flavor inabeba flavor zote. Kuna bongo reggae, kuna bongo yani bongo flavor ni yani music general yani.
Okay. So unaweza sema kufika mpaka saizi umefanya mziki kwa muda gani mpaka saizi?
Kama niko na 3 kama sai kama 3 years.
Okay.
Yeah, niko mkoa wa tatu.
Pengine desire yako kubwa ni gani wewe kama mwanamuziki? Tamaa yako kubwa ni gani?
Bana, mimi nataka nifike mbali, mimi nataka ni unajua sasa hii Kitambo tu watu walikuwa wanafanya muziki for passion, lakini sasa tunafanya muziki kwa biashara. Yaani nataka nibadilishe maisha yangu, maisha ya wazazi wangu. Yaani nataka muziki nilete kipato fulani, tena si mimi tu, yaani wanangu kimtaani, yaani nikuwe kwa ile position fulani, mimi pia naweza saidia watu wengine hivyo ya. Nataka nifike mbali kabisa na muziki wangu.
Umesema kwamba Otile Brown anakuinspire sana. Labda ningependa kujua ushaipatana na yeye kabisa in real life?
Ah, Otieno bana, Otieno sijapatana na yeye, Otieno sijaonana ila
Hujaiongea hata mtandaoni?
sema kama DM kibao pale natuma, lakini unajua
Ile mtu kama akufollow na kwa request pale.
bana anakuja. Unajua Otile Brown ni star. So unajua sema siku wanasema siku ikifika yeye ataona tu. Siku ikifika yeye. Ama kuna siku tutapatana naye kwa stage moja. Mimi naamini kabisa. Yeah.
Na sasa ningependa pia utueleze uko na mpango gani na mziki wako pengine haswa mwaka huu?
Mwaka huu niko na mpango muziki zangu, nataka nifanye remix video zote. Yaani kama zote, afu niko na ngoma kali sana, niko na ngoma kali fulani sana inaitwa Kijanjaro. Yaani pia nataka nitoe, ila nataka nifanye video zote. Yeah. Sababu kila mahali nikienda wanataka bana ngoma ni kali, yani ngoma ni kali, lakini hasa nataka video fulani hivi. Unajua video ndio inatambulisha sana msanii ndio waone.
Video ndio inauza nyimbo.
Video ndio nataka nizifanye zote. Yeah, niko na mwanangu director Elisha anashughulikia zote. Niko na producer wangu producer Newto akisaidiana na producer Kevo wa Fuz Music, Xlaser, wanafanya kazi nzuri na washukuru sana.
Pia ningependa kujua katika zile mziki zako ambazo umefanya peke yako ama pengine kuna wasanii ambao umewashirikisha?
Sema na collabo na sema kuna wasanii fulani hawajajulikana na niko na collabo fulani.
Unaweza wataja tu.
Yeah, niko na collabo moja na Mboshori, niko na collabo moja na Kamba Boy, alafu nyingine niko na Lady Sai, alafu kuna Sheila Kismat ni msanii wa nadhani wa Chege Tanzania, lakini hiyo tushafanya lakini haijatoka hiyo pia. Yeah.
Kweli kama msanii kuna kila kitu inakuanga na challenge. Wewe ni challenge gani kabisa inakuwa ni changamoto kwako ambapo inazuia wewe kujiendeleza kama msanii?
Changamoto ni kibao, sema sai kama pesa, yani hela, sababu unajua yani mzee muziki kutoa ni pesa, kushoot video ni pesa. Unajua vitu kama hivyo, alafu na connection, unaona. Ukiangalia ngoma zangu kweli, ukisikia ngoma zangu ni kali, hata zimeshinda zingine za mastar, lakini sasa kufikia ile sehemu inafaa ifikie.
Kwa sababu jina bado haijakuwa kubwa.
Jina haijakuwa kubwa, yani ukiangalia ukiambia mtu bana mimi ni msanii, anakusema ah sawa fresh. Wewe kama ni msanii sawa hivyo hivyo tu, yani hivyo inatoshea. Naona kama hiyo inatoshea, yani changamoto sana.
Na pengine pia ningetaka kujua vile ambavyo pengine umeingia kwa industry, kuna wale wasanii ambao wako kwenye industry, kuna yule msanii mmoja pengine unatamani sana kufanya collab naye.
Bana kama kawaida tu Otile Brown. Sema si Otile Brown pekee, ila wasanii wengi Kenya wanafanya vizuri. Kuna Nadia Mukami, kuna Arrow Boy, yani wasanii wengi Kenya sana. Lakini Otile Brown, Otile Breezy.
Tunaona saizi Stivo Simple Boy pale anajituma sana, anafanya kazi nzuri pale. Pengine ucomment kidogo kuhusu kazi ya Stivo Simple Boy.
Bana mimi kitu naweza sema kuhusu Stivo Simple Boy ni kwamba bana wakati wa Mungu ukifika imefika. Wakati wa Mungu ukifika umefika. Haijalishi kama ni muziki mzuri ama kama nini, wakati wa Mungu ukifika imefika. Sababu unajua Stivo Simple kama ile siku akifanya interview akajipata amesema tu fresh barida na kama ndio imepika na ngoma imetrend.
Ka trend.
Yaani anasema time ya Mungu ikifika imefika. Hata kama useme tu haleluya, hiyo haleluya itafika fika na trend tu. Lakini Stivo Simple anafanya muziki mzuri. Ni mjaluo mwenzangu na mimi nampenda sana, namfuatilia sana. Kama ni sasa namchukua kama role model.
Nice. Na pia ningependa pia kujua katika industry kuna hizi malebo, kuna lebo kama kuna hizi lebo nyingi hapa nchini Kenya, kuna inaitwaje hii ya Willy Paul Saldido Records, kuna EMB Music.
Saldido.
Ningependa kujua kuna lebo yote pengine ushaitamani kufanya kazi nayo?
Sema mimi kama zote, mimi natamani kama zote. Kila siku mimi naomba, sababu unajua lebo inasaidia sana kwa msanii kukua. Hasa mimi kila siku mimi naomba Mwenyezi Mungu, yaani siku nitakuja kupatana na lebo yoyote hivi, mimi nitafanya nao kazi. So long as watu fulani wanaelewa, unajua muziki ni biashara. So long as wanaelewa muziki, sababu unaweza patana na lebo. Unajua mimi mwenyewe nishapatana na lebo fulani ambao walinifanyia vitu fulani ambao sitaisahau kwa maisha yangu. Unaona, yani nishaona makubwa sana, nishapelekwa nchi fulani ya jirani, nikaachwa huko bila transport, bila anything, unajua. So mimi nataka lebo fulani, lakini bado nitatafuta sana, natafuta sana lebo. Yep.
Sana. Kando na mziki sasa, wacha tupige story. Kando na mziki, ni wewe kama msanii, ni nini huwezi toka kwa nyumba bila?
Bwana, nikienda wapi?
Ukienda popote.
Bwana, nikienda kwenye party lazima nijipin cha kwanza.
Kitu cha pili lazima nikuwe na simu yangu, lazima ni make sure kwamba iko na charger fulani, lazima nikuwe na bundles fulani, sababu unajua ukikuja place sehemu fulani kama hizi, mtu anakuambia bana, mimi naitwa mtu fulani fulani, unaingia pale YouTube una peruse vitu fulani fulani. Lazima nikuwe na simu yangu fulani yenye iko na kamera fulani fiti, naweza piga nayo kamera fulani yani, afu tena simu yangu lazima fulani yenye iko na sound recorder sababu unajua lyrics zinakujanga, nasema kwa nikiwa kwa gari najificha hapo kando na nakipiga hivi sasa, afu nitakuja nitengeneze kwa nyumba baadaye.
Swali la mwisho tukimalizia, huwa nauliza wasanii wote kwa channel yangu, uko single? Mafans wa Kenaka TV wanataka kujua msanii ako single ama vipi?
Hatari hiyo. Lakini
Hatari.
but kwa sasa yani
Msanii hana jibu, nitamtafuta tena atuambie hiyo jibu vizuri. So thank you guys, this is Kenaka TV. It has been a good time with Dantex Boy. Guys, support his music. Labda ukumbushe watu ni social media zako nikimalizia.
Facebook Dantex Boy, Instagram @DantexBoy, YouTube @DantexBoy, TikTok @DantexBoy. Yeah.
So guys, follow him kabisa, mfollow, msubscribe na mshare mziki yake na mtapenda. Thank you guys for watching. Bye.